Nanyu ambao wako studioni. Tunazungumzia elimu ya utatuzi wa maswala. Basi kwa njia ya Zoom niko naye anajiunga nasi kijana Collins Wanyonyi ambaye ni mwanafunzi wa Daystar. Collins Wanyonyi, kama unanipata, hebu tuelezee kwamba wewe je, ni mtu wa kutatua maswala ama ni kusubiri mwalimu aje akupe kila kitu mdomoni?
Nashukuru sana Mwalimu Frank Otieno. Mwanzo nianze kwa kumsalimu pale naibu chancellor wangu Profesa Laban Peter Ayiro pamoja na wanajopo wenzake pale Profesa Lukoye na Profesa Violet. Kwa kweli nchi hii sasa tunakumbwa na changamoto mingi nyingi, na tuna elimu hii ya utatuzi maswala ni elimu ambayo tunafaa kuanza kuikumbatia. Tunatoka katika elimu ambayo ilikuwa kwa muda mrefu nchi tumekuwa tunathamini sana mitihani kama alivyosema Profesa Laban. Nimekuwepo katika darasa ambapo mwanafunzi anasema, anauliza mwalimu, could you kindly highlight for us where the exam will be set? Anauliza mahali ambapo mtihani utatoka. Maana yake kwamba tumekuwa tunathamini sana mitihani. Kitakachonichochea mimi kutoka kwa nyumba kwenda darasani ni kupita mitihani, lakini sasa tunaelekea katika mfumo ambao tunakwenda kutatua maswala. Elimu itatusaidiaje kutatua maswala ambayo yanatuathiri kama jamii? Kwa mfano sasa hivi tuna janga la corona, elimu yetu itatusaidiaje kukabiliana na changamoto ambazo zinatukumba? Na chuoni Daystar tuna kitu ambacho tunaita learner centered. Learner centered maana yake ni kwamba mwanafunzi ametwikwa jukumu, is the main player, yeye sasa ndiye mshikadau mkuu. Tunatoka katika zile enzi ambapo maprofesa hawa kina Laban Ayiro, kina Lukoye walikuwa wanakuja wanatupatia kila kitu. Masomo ilikuwa one directional. Sasa hii tuko on a level playing field ambapo sasa ndio learner centered, kila mtu anachangia. Wanapokuja maprofesa hawa tunasahau kwamba wana PhD na nini na nini, tuko on the same level playing field. Huyu atachangia, yule atachangia, yule atachangia, yule atachangia, mwisho wa siku tutakuwa tumejijenga, na nafikiri hiyo ndio elimu ambayo tunafaa kuikumbatia na ndio tunaikumbatia kwa sasa, na nafikiri ndio nchi kama Kenya, third world country, tunahitaji kwa sana kwa sana.
Labda tu swali la mwisho kwako, wanafunzi vijana kwa sasa ni vijana ambao ni wazembe zembe tu. Samahani kusema hivyo, manake kuna vijana ambao hawawezi wakaandika barua ya kuomba kazi, hawajui mbinu zile ambazo ni basics of survival. Je, is that a worry to you as a youth?
Tawari ni changamoto kubwa na ndio matokeo yake ya elimu ambayo tulikuwa nayo hapo awali, elimu ambayo ilikuwa inathamini tu kuketi pale, uzembe, kukaa pale kungoja yale ambayo tutapata kutoka kwa mwalimu. So there is no critical thinking, hakuna kujituma. Lakini tunapokwenda katika elimu hii ambayo inakwenda kutatua masuala, mwanafunzi hata ngoja kukaa pale ati amefanya nini na nini, amengoja sijui kazi na nini na nini, atajituma, ataweza kuapply knowledge ambayo amepata darasani katika kutatua masuala kadha wa kadha. Na kwa hivyo elimu hii ya utatuzi masuala itasaidia vijana wengi kuweza kujituma na kuweza kutafuta mbinu mbadala ya kujitafutia riziki na mambo mengine.
Asante sana ndugu Collins Wanyonyi ambaye ni mwanafunzi barubaru ambaye yuko katika chuo kikuu cha Daystar. Asante sana, nitakualika siku moja bwana uje hapa angalau tuwasiliane kuhusiana na masuala haya. Profesa Ayiro, kijana ameongea.